Beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu, na leo nimekuletea kitu kizuri sana, jinsi ya kufanya nywele zako zirefuke kwa haraka kwa njia ya asili na salama kabisa. Kama utakuwa na nywele ambazo zinakatikatika, kama unahitaji kuwa na nywele nyeusi nzuri zenye kung'aa na kupendeza, tafadhali njia hii itakusaidia na hautojutia. Ndani ya siku chache nywele yako itafika mpaka mgongoni. Kama unataka kupata nywele hii, tafadhali endelea kuangalia video yangu ili kuweza kujifunza namna ya kutumia ndimu kwa ajili ya kuweza kutengeneza mafuta ya kuweza kurefusha nywele zako kwa haraka na kuwa ndefu na kuwa laini kama za Kiarabu kwa kutumia njia hii ya asili kama jinsi ambavyo mimi na kuonyesha hapa katika video yangu namna nywele yangu ilivyo shine after kuipaka mafuta ambayo unaiona hapa katika video yangu. Hivyo basi, ngoja tuende katika point husika kabisa. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na ndimu. Hakikisha unapata ndimu. Unajua kwa sababu gani unatumia ndimu? Ndimu ina wingi wa vitamin C ambayo itakusaidia sana kufanya nywele yako isikatike katike. Kuna wale ambao wakichana nywele zao zinakatika chini nyingi, kuna wale ambao nywele zao zinakatika kwa mbele au nywele zao zinakatika kwa nyuma, nywele zao zimekuwa kwachu, hazilainiki, au nywele yake sio nyeusi, au ana mvi, au anahitaji nywele yake irefuke kwa haraka zaidi kwa muda mfupi kwa kutumia njia ya asili ambayo haina madhara. Tafadhali unahitajika pia kuwa na ndimu, kwa sababu hii ndimu ina vitamin C ambayo italinda nywele yako isiharibike na kuwa nzuri kabisa. Baada ya kuwa umepata ndimu yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo nimekuwekea ndimu yangu, hakikisha kuwa na ndimu 3, 4 au 5. Baada ya kumaliza hapo, tafuta sahani yako yoyote ambayo uko nayo, au pia unaweza ukatafuta bakuli. Baada ya kumaliza kupata sahani yako hiyo, anza kumenya taratibu kabisa ndimu yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi namenya hapa katika video yangu. Hakikisha pindi ambako unamenya haukati ile nyama ya ndani katika ndimu yako, yani ile juice ambayo inapatikana katika juice yako hauikati. Kwa hiyo yenyewe itakuwa inabaki kwa ndani. Ngoja kwanza tukate ndimu, tumenye ndimu yetu hii, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kumenya. Je, tunaendelea kitu gani? Hebu tusubiri alafu nitakwambia. Baada ya kumaliza kumenya ndimu yako hiyo, tumepata inakuwa kama hivi, nadhani utakuwa umeiona. Baada ya hapo, chukua maganda yako hayo na uanze kuyakata maganda yako hayo katika vipande vidogo vidogo. Unajua kwa sababu gani? Maganda haya yana nguvu sana. Maganda haya yana vitamin C. Maganda haya yana potassium ndani yake. Kwa hiyo maganda haya yatalinda nywele zako, iwe nywele za mtoto, nywele za mtu mzima, au wale ambao wana nywele zenye mvi au nywele za kipilipili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukata maganda haya katika vipande vidogo vidogo. Ukishindwa kukata katika vipande vidogo vidogo, kama utakuwa na ile blender ambayo inakuwa ina blend vitu vikavu, utatumia blender yako hiyo kuweza kublend ndimu yako hiyo, kama maganda yako hiyo, kwa ajili ya kuweza kupata powder ambayo inapatikana katika hiyo blender yako. Baada ya kumaliza kukata taratibu kabisa ndimu yako hiyo, nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo ndimu yangu inavyofanana na vipande ambavyo nilivyokata kama kwenye video yangu. Sasa kama utakuwa umemaliza kukata video ndimu yako hiyo, yani maganda yako hayo ya ndimu, kinachofuatia sasa utaweka maganda yako hayo sehemu salama kabisa. Na baada ya hapo maganda haya sasa yako tayari kwa ajili ya kutengeneza dawa yetu ya kurefusha nywele, kufanya nywele yetu kujaa na kufanya nywele yetu kukua kwa muda mfupi. Chukua mafuta yako ya mnyonyo au kwa jina la kizungu yanaitwa Black Castor Oil. Mafuta haya ya Black Castor Oil ni mazuri sana kwa ajili ya nywele. Kwanza kabisa yanaondoa mba na pia yanafanya nywele yako kulainika na kuwa kama ya Kiarabu kwa kutumia mafuta haya tu. Pia unahitajika kuwa na mafuta ya habbat soda. Mafuta haya jina lake kwa kizungu yanaitwa Black Seed Oil. Mafuta haya ni mazuri sana kwa wale ambao wenye mvi, wale ambao wenye viwalaza na wale ambao wenye nywele ambazo zinakatika mbele. Kwa hivyo basi mafuta haya yatakusaidia. Na vitu hivi ni vyote ambavyo utavitumia katika kutengeneza dawa nzuri na mafuta mazuri kwa ajili ya nywele zetu. Kwa hiyo yanakuwa mafuta ya asili kabisa. Namna ya kutengeneza mafuta haya, unahitajika kuwa na kikombe, bakuli au kifaa chochote. Pima maganda yako hayo ya ndimu katika kibakuli chako hicho au katika kikombe chako hicho. Unaweza ukaweka vijiko viwili au vijiko vitatu. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya mnyonyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimechukua mafuta yangu haya ya mnyonyo. Tafadhali utapima kijiko kimoja tu cha mafuta yako haya ya mnyonyo, ila inategemea na size ya mafuta ambayo unaitaka kwa ajili ya nywele zako. Unaweza ukaweka pia vijiko viwili au unaweza pia kuweka vijiko vitatu. Baada ya kumaliza kuweka mafuta yako hayo katika huo mchanganyiko, tafadhali koroga vizuri mafuta yako haya. Bahati nzuri mafuta ya mnyonyo huwa yanafanana kama ya asali, kwa hiyo huwa yanakuwa mazito sana. Baada ya hapo sasa utachukua mafuta yako mengine. Baada ya kumaliza kukoroga, nadhani utakuwa unaona mafuta yetu namna yanavyofanana katika bakuli yetu. Utachukua mafuta ya black seed oil, yani mafuta ya habbat soda, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utapima mafuta yako hayo ya habbat soda vijiko viwili au vijiko vitatu vya mafuta yako hayo ya habbat soda. Hakikisha mafuta yako ya habbat soda yanakuwa mengi kuliko mafuta yako ya mnyonyo. Baada ya kumaliza kuweka mafuta yako hayo katika kikombe chako au bakuli ambao utatumia kutengeneza, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokoroga vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo mafuta yetu yanavyofanana. Baada ya kumaliza kukoroga mchanganyiko huu, utauacha mchanganyiko huo ukiwa open kwa muda wa dakika moja, yani ukiwa wazi kwa muda wa dakika moja. Baada ya kuwa umemaliza ile dakika moja ambayo umeitaka kwa ajili ya kuweza kuyatunza mafuta yako haya, tafadhali utatafuta plastic wrap, yani mfuko wote wa plastic, na utauchukua ule mfuko na utaanza kuweka juu ya mafuta yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa, na tafadhali anza kuuzungusha taratibu kabisa mfuko wako huo kuweza kufunga vizuri katika hiyo kikombe chako au bakuli lako ambalo unalolitumia. Baada ya kumaliza kufunga hivyo kwa kutumia hiyo plastic wrap, unaweza ukatumia ukatafuta kifaa kingine kabisa, yani nguo nzito. Unaweza ukatumia taulo au unaweza ukachukua shuka yako na ukafunika tena kwa juu yake tena ili kuweza kutengeneza joto la hali ya juu. Baada ya kumaliza kufunga vizuri na kuenda kuificha sehemu ambayo kutakuwa kuna joto, utaacha mafuta haya kwa muda wa masaa 48. Masaa 48 ni sawasawa na siku mbili, na baada ya kuwa umemaliza siku mbili zako hizo, tafadhali utayafungua mafuta yako haya kama jinsi ambavyo unaona hapa, namna ambavyo mimi nayafungua mafuta yangu haya. Sasa mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua mafuta haya yanatumia mtu gani? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kurefusha nywele zake kwa haraka zaidi. Pia anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuzijaza nywele zake. Anatumia mtu yoyote yule anataka kufanya nywele yake kuwa laini. Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana m'ba katika nywele zake. Anatumia mtu yoyote yule ambaye nywele zake zinakatika kwa mbele. Pia anatumia mtu yoyote yule ambaye ana mvi katika nywele zake, na pia mtu yoyote yule ambaye anahitaji nywele yake irefuke kupita kiasi. Unachotakiwa kufanya ni kuchuja mafuta yako hayo, kuyaondoa maganda yako pembeni, na baada ya hapo mimina mafuta yako hayo katika chupa safi na salama kwa ajili ya matumizi. Namna ya kutumia mafuta yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mafuta yangu yalivyokuwa yako tayari. Tafadhali ukishapata mafuta yako hayo, yatingishe vizuri kabisa mafuta yako hayo. Hakikisha yamechanganyika vizuri kabisa. Na baada ya kumaliza kuchanganyika vizuri, sasa mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kutumia. Wajanja wote wa mjini wanajua kazi ya mafuta haya. Unachotakiwa kufanya ni kupasua mistari katika nywele zako, na baada ya kumaliza kupasua mistari, weka mafuta yako hayo katika kiganja chako. Anza kupaka kuanzia kwenye chini ya ngozi yako huku ukiwa unapandisha juu katika nywele zako. Na baada ya kumaliza kupaka kichwa kizima, anza kumasaji taratibu kabisa nywele zako hizo. Masaji nywele zako hizo kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10. Na baada ya kumaliza dakika 5 au dakika 10, tafadhali nenda kasuke au nenda kafanye shughuli yoyote ile ambayo unaitaka. Kwanza kabisa nywele yako itang'aa. Nywele yako itakuwa nzuri na pia nywele yako itakuwa laini kabisa kama ya Kisomali. Pia nywele yako hiyo itapendeza na kurefuka kwa muda mfupi kwa wale ambao wenye vipilipili. Hivyo wanatumia mafuta haya kwa ajili ya kupaka katika nywele zao.
Je, unajua unatumia mafuta haya kupaka mara ngapi katika ngozi yako ya nywele? Mafuta haya utatumia kupaka mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, inategemea na aina ya nywele zako. Kwa wale ambao nywele zao huwa zinapata ukavu kwa muda mfupi, watatumia mafuta haya mara mbili kwa wiki. Na kama nywele zako kila siku zinakuwa moisturized, zinakuwa ziko wet, yani zinakuwa zina unyevu unyevu, mafuta haya utayapaka mara moja tu kwa wiki. Kwa hiyo mafuta haya ukipaka mara moja kwa wiki, siku utakayokuja kufumua nywele zako ndio utaona utofauti wa kutumia mafuta asili katika nywele zako. Mafuta haya hayafanyi kazi kwa mtu ambaye mwenye nywele asili peke yake. Hata yule ambaye mwenye nywele alizotia dawa anaweza akatumia mafuta haya katika nywele zake kufanya nywele yake isikatike na kufanya nywele yake kung'aa kabisa kwa kutumia mafuta yetu haya ya ndimu. Tafadhali, kama utakuwa mgeni katika akaunti yangu ya Cute Flora, tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Share video hii kwa watu wote wenye shida ya nywele, na pia usisahau kulike video hii. Siri ya nywele yako ni kutumia mafuta ya asili. Karibu sana.